Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover next LM. Jumanne na Jumatano kuwa na huduma. Na ukikuja wiki ambayo inakuja ni siku ya deliverance. Kuja na Mungu atakutendea na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Tena siku ya kesho ni siku ya anointing and deliverance. Kuja na utaona ushindi na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neno ambayo ninalete ni kuhusu malaika. Kila kanisa iko na malaika na tunahitaji kujua malaika na kazi yake, kwa sababu tukijua malaika na malaika ambaye wanahitajika katika maisha yako ndio uweze kukombolewa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Mungu atakubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Watu wengi wanakosa kubarikiwa kwa sababu gani? Wewe pengine wakati Mungu anataka kukuja kwako akubariki, anakutaka malaika wako, yani malaika wako anakutaka umeenda. Na nikasema hivi, kuna watu wanaotoka kanisa hapa, tumewaombea, tumeambia Mungu kila mmoja atembee na malaika wake, waende nyumbani na malaika wake, na kila mmoja akifika nyumbani akute Mungu ametangulia. Is it true? Unajua kila mtu, there is angels, kuna malaika ni wengi sana, ni milioni na mamilioni wa malaika. Na tunaposema hivyo, sio Mungu mwenyewe anakujaga kwako, ni malaika anaenda kwako. Lakini watu wengi, kwa sababu wengine ni mchene, wengine kutembea kwa wenyewe, mwingine hata kwake akai hata dakika mbili. Malaika tumetuma malaika, yes. Na tunapotuma malaika, Mungu anasema Pastor Mwai ameamurisha malaika waende, kwa sababu malaika is angel na ni watumishi, is a servant. Kama vile uko na ofisi yako, wale wako na ofisi za mawakili, kuna watu wanaita messengers. Malaika is a messenger, but is a powerful messenger. It's a powerful messenger. It's not, si messenger tu ya kawaida. Ni messenger anatumika na ako na uwezo. Ule malaika ni watu messengers wako na nguvu. Although nguvu zao hazitoshani, ni tofauti. Kuna huyu ni malaika anaweza tumwa aende apige fulani kwa sababu anatumwa apige adui. Mwingine anaambiwa enda pale ufungue ile mlango. Mwingine anaambiwa nataka upeleke habari fulani, na mwingine ni muoga. Na nikasema hivyo, yote niliongea. Nikasema watu wengi kule walitoka, kuna kanisa nyingi na kanisa nyingi ziko na malaika wao. Hakuna kanisa haina malaika. Na hakuna mtu hana malaika. Number one, kanisa ukienda katika kitabu cha Revelation au Ufunuo wa Yohana kuanzia hapo mbili inaongea juu ya makanisa saba ya Asia. Inaanza na kanisa ya Efeso ambaye Yohana aliona na akaletewa maono ya mwana wa Mungu ambaye alikuwa anamwambia kuhusu makanisa saba, na kila malaika alikuwa anatumwa kwa kanisa lake. Yule malaika alitumwa kwa Efeso, sio malaika alitumwa kwa Philadelphia. Yule alitumwa kwa Philadelphia, sio alitumwa kwa ile kanisa ingine. Every church walikuwa na malaika wake, na malaika alikuwa na ujumbe wake. Kuna malaika alikuwa anapeleka habari njema ya baraka. Kuna malaika alipeleka roho malaika wa kukanya. Kuna mwingine anasema wewe nimekukanya, wewe umekubali roho ya Jezebeli ingie ukisoma Biblia inasema hivyo, inasema umekubali Jezebeli afanye kazi. Mwingine anasema jua unanipenda ingawa hauna nguvu. Unaona, kila malaika ako na kazi yake. Na unakuta malaika wale walikuwa wanatumwa, alikuwa anapeleka ile message kwa ile kanisa. Si kanisa zote ni za Mungu? That is my question. Na tuende pole pole na usilale kwa sababu kuna baridi. Unajua wakati kuna baridi ni watu wanalala sana. Na ukiona mtu analala ameibiwa na shetani, shetani hataki asikie. Juu leo sitaki kwenda ile kuchomoko, ile ya moto, nataka kuongea mzuri. Ndio nikusaidie. Juu watu wengi tumekosa kusaidika. Tumeishi kanisani hatusaidiki. Wakati mwingi na ndio unakuta hata watu hapa wengine wako na wivu, wengine wako na roho ya usherati, wengine roho ya umalaya, wengine tabia mbaya. Kule ulitoka iko na hiyo malaika. Na nikisema hivyo unaweza sema pastor, kwani kuna malaika malaya? Yes, malaika malaya wako. Kuna malaika wazuri, kuna malaika wabaya, kuna malaika wa kukanya na kuna malaika wako na authority. Every angel ako na kazi yake, lakini sisi hatujui. Na malaika akiwa umeko kanisa fulani na ile kanisa iwe haina utakatifu, haijasimama na njia ya utakatifu, yule malaika atatumwa pale hata kuwa malaika mzuri, sababu mtu anapeagwa kile Yako. Amen. Huwezi patiwa malaika mzuri, malaika wa baraka, malaika mzuri kama wewe hujakaa kama vile malaika anakaa. Lazima ukae vile Mungu anakaa. Kama umekubali kukaa Jesus Winner, lazima ukae kama Jesus Winner, ndio Mungu naye akupatie malaika mzuri wa Jesus Winner. Mnanipata? Sasa tulikuja hapa na tulikuja na malaika tofauti. Wewe na wewe ukaekelewa mikono. Yule malaika ulipokea ni yule malaika. Yule malaika anatumwa pale ni malaika wa wivu. Hataki kuona mwingine akibarikiwa, hataki kuona mwingine akiendelea. Na tutasoma malaika, tutasoma na wewe. Unakuta akikuja hata kanisa ni ya Jesus Winner, anaanza kusikia anachomeka kama moto inamchoma. Anasikia ubaya sana. Hata anaweza funga ndio aone rafiki yake hajafanikiwa, kwa sababu ako na ile malaika baya. Hakukubali alipokuwa anatoka pale, hakukubali kuacha wale malaika kule alitoka. Mnanipata? Mnanipata? So unakuta ule mtu anaishi na ile ubaya, wivu, uchoyo, umalaya. Hata akikaa kwa kanisa, we ni dada, hata ukiona pastor akihubiri, we huna haja na neno, unatamani tu, unasikia tu moto inakuchoma kwa sababu malaika anakuwaka ndani yako. Malaika, unajua malaika ni somebody you cannot see with your naked eyes. Ako ndani. Hata huwezi mjua, hata kama sasa nikisema malaika amekuja hapa, wewe huwezi jua kama malaika amekuja unless uko ndani ya roho uone malaika amekuja. Wewe huwezi jua. Na kama mtu ako na hiyo malaika ndani yake, huwezi jua huyu ni malaika, ako na malaika aina gani. Kuna watu wengine aina nyingi wako hapa na tumekaa hapa sisi wote. Sasa tuko very holy and holier. Hata sasa hata Yesu akirudi tutarudi, Mungu atatuchukua kama tilipo kama 20. Sababu tuko maholia, lakini tuko na roho zingine ziko ndani yetu si za kawaida. Na hapo ndio unaona watu wengi wanaishi na shida. Wengine kuna malaika wa umaskini, malaika wa shida. Ulikuja na hiyo malaika. Wakati wa malaika wewe hukuombea Mungu, Mungu, unajua kitu moja, niwaambie kitu moja. Wale watu wa kitabu, na nilikuwa nimehubiri hiyo message lakini sio nataka kuhubiri, lakini nataka niwaambie. Wakati malaika alikuwa anatembelea mtu yoyote wa Mungu, ukisoma the book of Genesis, malaika wote ukisoma Genesis kuanzia hata Genesis 22 na wapi wapi, ukiandika ni mzuri utaenda kusomea nyumbani. Malaika wote alipokuwa anatembea, yule malaika ulikuwa unamchinjia, unamshika ugeni, unamchinjia kwa sababu it is your angel. Ni malaika wako, umemchinjia, umemualika, umekubali ile ujumbe amelete. Wakati Ibrahimu alipokuwa ananenewa na malaika akamtembelea kwake, akamwambia Ibrahimu, mkewe Sara atapata mtoto mwaka ujao, wakati kama huu atapata mtoto. Sara alisimama, alikuwa kwa mlango akisikia. Aliposikia alicheka. Malaika akamwambia, kwa nini mkewe Sara amecheka? Kwa sababu hajaamini. Lakini naye Ibrahimu akasema, nitaaminiaje? Akaenda akachukua kondoo yake akachinjia ule malaika. Malaika alipokula akamwambia mpaka siku ya kupata. Haya, wengi walichinjia malaika kwa sababu walikuwa wanajua huyu si mtu ya kawaida, anatoka mbinguni, ametumwa. Huyu ni mtu ameleta ujumbe mzuri, huyu ni mtu ameleta habari njema, ninamchinjia, ninamkubali. Kama wacha niseme ukweli, ulikuja Jesus, ulikuja na ile malaika mbaya, haukukubali malaika umwache, haukukuja ukakubali malaika wa Jesus aingie ndani yako. My brother, the angel cannot akuje kwako na nguvu ndio akubariki. Hawezi. Hawezi ingia kwako na nguvu akufungue. Kama uko na ile pepo na ule malaika hujakubali atoke, hata kama kwenyu ni kule kuna wivu, watu haolewi, unakaa pale miaka yote watu haolewi, na umekuja hapa na hiyo malaika. Hata ukikuja hujakubali malaika wa Jesus Winner, utaishi tu kurukaruka na kurukaruka hapa, miaka inaenda meno itaisha bila kuoa. That's the truth. Sababu na ndio unaona hata Gideoni wakati alikutwa pale kwa mti, akaambiwa wewe ndio utakuja kupigania Waisraeli. Kitu ya kwanza alikimbia akasema, nitaamini aje? Akaenda akasijia malaika. Malaika akamwambia, wewe enda uchukue jeshi utapigania Waisraeli. Alikubali. Number one, lazima ukubali yule malaika ndio aingie ndani yako afanye kama hujakubali malaika wa Jesus Winner. Nasema nini? Kama hujakubali, kuna mtu hata alikuja Jesus Winner, yeye atakutolea Mungu huyo kitu ndio ambariki atoagi. Hujakubali that angel, haujamkubali.
Wewe unafikiri huyo malaika atakuja kwako aje na hujamkubali? Wewe kama hujanialika kwako, mimi nitakuja kwako namna gani? Niko kwa malaika. Niko kwa? Kwanza nataka ujue hata malaika kuna washerati, kuna malaika wabaya na kuna malaika wazuri. Lakini usipoelewa na usipojua hali ya kushika malaika, na Mungu alikuwa amenipatia hiyo ujumbe ya kuchinjia malaika, na Mungu akaniambia ukitaka pastor kubarikiwa lazima wewe ukubali ule malaika nimekupatia, umwalike kwako. Ibrahimu alichinjia malaika. Nilikuwa nimeongea nasikini sitaki kuongea hiyo. Alichinjia malaika, mkewe akapata mtoto. Amen. Bwana asifiwe. Mama ya Samsoni na baba yake walipotokewa na malaika kwa shamba, mama yake alitokewa Manoa, bibi ya Manoa alitokewa na malaika kwa shamba. Alienda kaambia mumewe akasema, na ndio tuamini kwanza tuchinjie, wakachinjia malaika. Malaika akatoa habari njema akasema mtapata mtoto atakayeitwa saa. Malaika ukimwalika na useme huyu malaika, nimekubali huyu malaika wa Jesus Winner, nimekubali huyu malaika afanye kazi ndani yangu, nimekubali huyu malaika anabariki anibariki. Kwa mfano wale watu wanakuja hapa, hata viongozi akubali kukuja kwa Jesus Winner, aangalie wako na kitu sio ya kawaida kutoka, wanapokea au hawapokei? Wanapokea. Kwa nini wanapokea? Sababu wamekubali hiyo malaika. Si basi wamekubali. Hata mimi mwenyewe wangeambiwa Pastor Mwai hawangekubali, kwa sababu Pastor Mwai ni mtu ambaye hata pengine hana hiyo certificate, lakini kuna kitu wameona, there is angel, kuna malaika anafanya kazi ndani hiyo brother, na hiyo malaika ndio tunahitaji. Ae, au unafikiri mikono yangu mbili ndio iko na nguvu ya kuwekelea mtu kichwa ifunguke abarikiwe? No. No, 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 no. No. Si ati mimi I have very powerful person kuambia Mungu nataka Mungu fanye. No, no, no. But there is angel ambaye ako na uwezo na ako na authority na amekubali, ni mimi nimemkubali, na ndio wakati wote nikiwa anasemaga Mungu wa Jesus Winner. So the angel of Jesus Winner, yeye amenikubali na amekubali kufanya kazi pamoja na mimi, na ndio akubali kukuja kwako. Number one, lazima uondoe tu malaika ingine yote, sababu pengine uko na malaika ingine fake ndani yako. Na mwingine ataniambia pastor fake malaika, malaika fake kwa hiyo roho ulitoka na roho ya shida, umetoka kwa watu wako na shida. Wewe hujai kuta ukiangalia kutoka ule mdogo mpaka ule yule ako juu na ule ako chini, wote ni shida. Unaiona? Wanatembea kilomita 100 wanasema tutalipwa na kilomita. Kilomita nani alikuambia utalipwa na kilomita ya shida? Who told you? Ni wapi imeandikwa utalipwa na kilomita ya shida? Na kama iko unionyeshe mahali imeandikwa utalipwa na kilomita ya shida. Hakuna. Mungu anasema kila from Genesis to Revelation, ni God wa miujiza, ni Mungu wa kutenda. Na ndio unaona watu wengi tulipokea malaika wabaya kwa sababu we trust, tunaamini ya kwamba hatuwezi barikiwa. Tuko na ile roho ya kuamini tutaishi na shida, tutaenda mbinguni. Sikatai utaenda mbinguni, lakini ujue hata mbinguni, hata Lazaro alipokufa na shida alienda kuoza mahali ya kukaa. Biblia inasema hivyo. Lazaro alipokufa na shida zake alikuwa analambwa na ubwa hapa chini, na alikuwa ameokoka, alilambwa na ubwa, lakini kufika mbinguni, hata kama alienda mbinguni, alienda kutafuta mahali ya kulalia, alienda kusumbua Ibrahimu juu hakuna mahali ataka. Vile wewe unajiamini na vile unajishukuaga ndivyo Mungu anakuchukuaga. Ukijishukua you cannot. Mungu kama tuseme kuna watu wana believe ya kwamba yeye hata akiishi na shida ataenda mbinguni. Mungu naye anakuchukua na hiyo imani ya kwamba ukiishi na shida utaenda mbinguni, na anajua mbinguni utaenda, hana shida utaenda, lakini utaishi na shida sababu wewe uliamini na yule malaika ulipatiwa ni malaika wa shida. Kuna watu wanaamini yeye hawezi, hata akiona kitu kizuri anasikia mwili wote inatetemeka, anasema hiyo sijafika hiyo klasi. Kama hujafika utapatiwa ile malaika wa hiyo klasi yako. Huwezi patiwa hicho wewe hujamkubali. Hauwezi ukapata kile una. Ndio nimesema malaika walipokuja pale kuleta habari walimchinjia malaika, naye akatoa authority. Wakati kabla hajachijiwa hakuwa anasema kile kitapatikana, lakini akichijiwa alikuwa anasema utapata mtoto siku fulani, utaenda utapigana, wewe utapata kijana na hatanyolewa nywele. Anatoa sauti wakati kwa sababu already amekula, ameshiba, umemkubali. Hiyo malaika anaanza kufanya kazi hapo hapo, anaanza kufanya hapo. Na wengine ndio nimesema Malaika wengine wenyu walitumwa wakakuta kanisa kwenyu ni ya umalaya, wakaanza na umalaya. Pastor Mathenge, hebu nisomee Genesis 6 hapo mstari wa kwanza. Genesis 6, soma. Tunaweza ishi maisha mabaya sana. Tunaweza ishi maisha ya shida, maisha ya kilio, maisha ya machozi. Sababu unajua wakati Biblia inasema wakati tumeokoka kuna kile tulipokea. Yeah, wakati uliokoka kuna kile ulipo. Wewe kule uliokokea ulipokea nini? Hiyo ndio huko ndio ulipokea malaika. Hapo ndio ulipokea. Hapo ndio ulipokea, hapo ulitoka. Kwa sababu wakati tuliokoka tulipokea, ndipo Paulo alisema wakati tuliokoka tulipokea nini? Hapo ndio shida ilitokea. Na wewe haukujua. Na ndio unakuta huyu amebarikiwa, huyu hajabarikiwa, huyu amehaidiwa hajatumia. Sababu kuna malaika anapigana na wewe na kuna malaika anazuia ubarikiwe. Hebu soma Pastor Mathenge.
Mwanzo 6 mstari wa kwanza.
Soma. Soma hapo mwanzo.
Binadamu walipozidi kuongezeka duniani
Wanadamu walipozidi kuongezeka, watu walipozidi kuongezeka,
na kuzaa wasichana,
na kuzaa wasichana,
wana wa Mungu waliwaona hao wasichana
mwana wa Mungu. Biblia ingine inasema, ukisoma zingine zinasema malaika wa Bwana, lakini hapa inawaita wana wa Mungu, inaita wana wa Mungu.
Mungu.
Wana wa Mungu ni malaika wa Mungu, wanaitwa wana wa Mungu sababu kwa Biblia tunajua Mungu alikuwa na mwana mmoja, mtoto Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio moja.
Lakini hapa Biblia inawaita wana wa Mungu sababu wanakaa mbinguni, wanaishi na Mungu, wanakulaga mikate mbinguni. Na ndio naona hata wakati Elia alienda kulilia kwa miti, Biblia inasema Mungu akatuma mikate ya wana wa Mungu ikashuka. Kwa hivyo hawa malaika wanakulaga mikate, wanakulaga mzuri sana kama hujui. Wewe sijui unakulaga shida kwa nini? And unajua hao ni watu wa kutubu na wanakulaga mikate mbinguni. Wanakulaga mzuri na nyama, wanakulaga mpaka nyama huko mbinguni. Malaika sijui inatokaga wapi kai. Wanakulaga mzuri sana. Si Biblia inasema hivyo? Elia alipokuwa aliambiwa akatuma akaambiwa mikate ikateremka kutoka mbingu, ikateremka. Na huko tena hata kuna siku Waisraeli walililia Mungu wakateremshiwa mana. Wakateremshiwa nini? Mana ndio ni ile mana ya hasari. Walikuwa inakaga mbinguni. Yaani kwani mbinguni kutamu namna gani wewe? Ni kuzuri kama hamjaijua. Haya, soma baba. Soma.
Waliwaona hao wasichana wa wanadamu,
Waliona, sikia, wana wa Mungu. Sasa malaika, Biblia zingine ukisoma ingine inasema the angels of God. Sijui ni ngapi yao inasema the angels of God. Ndio niliwaambia mnataka tununue Biblia mingi kwa sababu Biblia zingine haziongei exactly vile inatakikana. Lakini hapo ni mzuri imesema wana wa Mungu, lakini zingine zinasema angels of God au malaika. Wana wa Mungu
waliwaona hao wasichana wa wanadamu
waliona hao wasichana wa wanadamu kuwa ni wazuri, wakawashukua
kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda kuwa wake zao.
wale waliowapenda kuwa wake zao. Ni wana wa Mungu, malaika wa Mungu wametumwa. Lakini walipofika wakakuta wa dunia ilipoongezeka, uovu nayo ikajaa. Unasikia? Uovu na au hujasema hivyo? Walipoongezeka uovu nayo ikajaa. Naye pale ilipoendelea kuongezeka, wana wa Mungu walipotumwa wakakuta wale warembo wa kule chini, warembo wameongezeka na ni warembo sana. Wakaanza kuwaona na macho, wakawatamani, wakawaoa. Wana wa Mungu wametumwa wakuje walete habari njema. Badala walete habari njema, walikuja kulete mambo ambaye si mazuri. Wakaanza tabia mbaya wana wa Mungu. Au imesema nini? Hebu rudia tena Master Mathenge, hao watu wasikie, kwa sababu sometimes unasikia. Hebu soma.
Binadamu walipozidi kuongezeka duniani na kuzaa wasichana, wana wa Mungu waliwaona hao wasichana wa wanadamu kuwa ni wazuri, wakawachukua wale waliowapenda
Kuwa ni wazuri. Wakawashukua wale waliowapenda. Kwa hivyo walichagua wale, wale wanaona ni wazuri.
kuwa wake zao.
Very good. Sasa hapa ndio shida inatokea. Sasa kama pastor ameingiwa na hiyo roho ya hiyo malaika wa sherati, ameingiwa na hiyo malaika, jua malaika walitumwa, walipokuja wakaanza kuchagua warembo, wakawaoa, wakawa wake zao. Malaika hawakurudi mbinguni, walibaki hapa, kwa sababu mtu ameoa hawezi akarudi. Amekaa hapo, akaanza kufanya umalaya, akaanza kufanya usherati. Kwa hivyo unakuta kama kanisa imeingiwa na hiyo pepo ya umalaya, imeingiwa na hiyo roho ya usherati, yule malaika pako pale atakuwa malaika wa kutamani, atakuwa malaika.
Wakutamani. Na sasa ukienda uwekelee hiyo mikono, hiyo mikono hiyo pastor na kona hiyo spirit, nyinyi wote mnapatwa na hiyo roho. Si kanisa hiyo, si kanisa hiyo, ni malaika wale walitupwa. So endelea hapo, Matheke, endelea hapo chini usikie.
Hapo Mwenyezi Mungu akasema,
Hapo Mwenyezi Mungu akasema,
roho yangu haitakaa
roho yangu haitakaa ndani ya binadamu.
ndani ya binadamu milele.
Hapo roho ya Mungu, sikia, Mungu alikuwa anaishi na wanadamu. Na hapo wacha nikuambie, wakati Mungu amekasirika, wakati Mungu ameona watu wamekataa kutii Mungu, watu wameanza tabia mbaya, watu wameanza umaraya, watu wameanza roho ya wivu, watu wameanza roho ya usherati, watu wameanza roho ya masengenyo, wakati ule Mungu anaondokaga.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, nikitaka kuleta ushuhuda. Kuna wamama walikuja mahali hapa wakiwa hawana watoto. Haya ni kazi ya Mungu, ametenda na kuinua watoto wake katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Naomi Kimani na ninakuja kushukuru Mungu kwa sababu alinibariki na mtoto baada ya kukaa 4 years. Mungu ameni
Hey. Shangilia Yesu.
na nimekuja kushukuru Jehova Mungu wa Jesus Winner kwa sababu amenibariki na mtoto wa msichana baada ya kukaa 4 years. Nimepitia tu magumu. Wale wamama hawana watoto, tegemeeni huo Mungu wa Jesus Winner atamkumbuka.
Amen.
Na Bwana apokee shukrani.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa James Kamau, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu wakati niliingia hii kanisa nilikumbuka tu dada yangu alikuwa amekaa zaidi ya miaka 13, mimba zinatoka zinatoka zinatoka, mimba zaidi ya 13, lakini alipokanyaga hapa siku moja 13, lakini alipofika siku moja tu alikuwa anaenda Murang'a kwa rafiki yake, akakaa pale, alifanyiwa deliverance siku moja tu, na sasa ana watoto wawili.
Mimba zaidi ya 13. Amen.
Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri sana.
Kuna huyu brother alikuja mahali hapa, alikuwa amegojeka ugonjwa ya gonorrhea zaidi ya miaka 10, lakini sasa amepona. Kuna ushuhuda Mungu amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
God is good all the time.
All the time. God is good.
My name is Arokendo Joshua. Last Wednesday, I came here. Last week on Wednesday, I came here in this church. I've been sickling for kutoka 205 hadi on Wednesday. I was been sickling from gonorrhea disease.
Ndio.
I've gone to several hospitals
Ndio.
up to Russia. Till up to Russia hospital.
Up to?
Till I left myself that I'll die through that disease. Now on Wednesday when I came here, I came very late at around 1.
Amen.
When I sat behind there, in fact, I was just seeing ways through how I can get to pastor and talk to him,
To the man of God.
to the man of God, on how I can talk to him.
Yeah.
But I was so much afraid. Now I took my time and came here. When I came here, I did not talk with anyone. But I've heard when people have been saying that anointed oil.
Amen.
That oil I was been given, yani nilipakwa tu kwa mkono. I greeted nobody up to the house with that anointed oil.
Ndio. Endelea.
When I reached to the house, in fact, I remained naked now. Nikajipaka hiyo mafuta mzuri. Now come Thursday, I was very okay.
Gonorrhea ikaisha. Brother, iliisha.
Hiyo gonorrhea iliisha.
Kabisa.
Imeisha.
Kabisa.
Imeisha.
Na umetembea kwa mahospitali na huko unapona.
Nimeenda hadi Russia.
Russia kwa sababu ya gonorrhea.
I'm very much proud of
Anasema amefurahi sana.
Kiswahili sio mdomo changu.
Ni mzuri sana, ongea.
I'm very much proud of what I saw last week, because if it is a matter of using resources, my dad had really sacrificed till I was.
Anasema ingekuwa ni mali baba yake angejitolea.
Ametumia resources.
Kutumia mali.
Mali sana.
Mali sana.
Ametumia.
Ingekuwa ni mali. Lakini mali haikuwezekana.
Yani, it was impossible.
Ndio. Haikuwezekana.
It was impossible.
Amen.
But through that anointed oil,
Kupitia kwa mafuta,
I was really blessed.
Amesema amebarikiwa.
Just think, it is a very, very small disease called the gonorrhea.
Anasema ni kaugonjwa kidogo lakini kanaitwa gonorrhea.
From 205.
11. Na imekaa.
But I was almost regretting in life. Wonderful indeed. That gonorrhea, if you have your couple, it is easily for your couple to be affected. But mine, it was not usual disease, but my couple, she has not been affected. It was not usual disease as such since 2005 to date.
Amen.
But on that very Wednesday,
Today you are okay.
I am telling you that today I'm okay.
Amen.
Through what I'm saying, my wife is at home, kule at home bay, but I know she will come here.
Amen.
And I will come with her here.
Yeah.
She will come to testify over what I'm saying.
Amen. Amen.
Yani I'm very much proud.
Amen.
I'm very much
Amefurahi, amefurahi, amefurahi.
I'm very
Alikuwa amefika, amesema alikuwa amefika mahali akashukia maisha, lakini leo ameona Mungu.
Mtazamaji wangu, unaona na Mungu anatenda. Ningekualika hapa kwetu Jumanne na Jumatano, na tena kesho kuja tuko na deliverance and anointing, na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena upande wa Jororoko tumefungua kanisa, upande wa Kangundo Road mahali kunaitwa Koma tumefungua kanisa, na upande wa Kiawara tumefungua kanisa pale. Enda pale na utaona Mungu, na Mungu atakukubariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutende mema na Mungu akuinue. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme. Baba, ukazidi kuibariki. Kumbuka viongozi wetu, kumbuka wale wote Baba ni wagonjwa kwa hospitalini, wale wanapagawa na mapepo, wale hawana kazi wapatie, wale hawana watoto Baba wapatie watoto, wale wako na makesi Baba ikafika mwisho. Bwana, tembelea kila mmoja ukatenda mazuri, kwa sababu uko na uwezo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.